Mradi huu umegharimu takriban kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 352 407. Katika mwaka wa fedha 2018-2019, Halmashauri ya Mji wa Kibaha iliandaa andiko la mradi huu wa soko la kisasa kama mradi wa kimkakati na kuwasilisha andiko hilo Wizara ya Fedha kwa ajili ya kupitiwa na kuona kama linakidhi vigezo vya kupewa fedha za miradi ya kimkakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Fedha ilipitia andiko hilo na kulipitisha kwa kuwa lilikidhi vigezo vilivyowekwa na serikali na hatimaye kutengewa fedha jumla ya takriban shilingi. Mradi huu utakuwa ni chanzo sasa cha mapato ya ndani na tutaipatia halmashauri yetu kiasi cha shilingi milioni 660 780 na 900. Kwa kwenye bajeti yetu ile ya bilioni 8 na milioni 300 tunaenda kuongeza milioni 690, manake tunaenda kwenye bilioni 9. Kwa tukienda kwenye mradi wetu ule wa road parking pale Misugusugu, tukichukua bilioni 2, bilioni 3, tunaenda kwenye bilioni 12. Kwa in few years bajeti yetu ya halmashauri itamatch kutoka bilioni 8 za sasa kwenda kwenye 12 mpaka 15 ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja. Na haya ni maagizo ya Baraza la Madiwani na mwenyekiti wetu wa halmashauri ambao wametuelekeza kuwa tuhakikishe tunaongeza mapato ya ndani. Kwa mradi huu ni chanzo kikubwa cha mapato ya uhakika ya halmashauri.
Nimeishi Kibaha kwa muda mrefu na nimeona kwamba kuna bidhaa ambazo Kibaha hazipatikani, na mimi kama Leina Classic Wear tumeleta bidhaa za nguo mbalimbali kwa rika mbalimbali na kwa ajili ya watu wenye nyadhifa mbalimbali.
Suti zipo, moka zipo, soksi, boxer, mashati
Suti zipo, moka zipo, soksi zipo, boxer zipo, mashati yapo, singlet zipo, yani chochote utakachohitaji.
na bei ni rafiki.
Bei ni rafiki.
Unafungua saa ngapi duka lako?
Tunafungua duka kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Unafunga saa ngapi? Kwa hiyo huu mradi umechukua kama miaka 5 kufikia mpaka leo tunazindua. Tumefanya kazi watu wengi sana. Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya kwenye utekelezaji wa ilani walikuwa wananishika shati kila ninapoenda, walikuwa wanauliza juu ya mall hii.